Nimeona kwamba halipendezi, watu wanakabwa, japokuwa sio sana, hali ya usalama iko vizuri, lakini hatuwezi tukabweteka kwenye jambo kama hilo. Kwa kama mkuu wa mkoa tumejipanga kuweka taa zaidi ya taa 200 haraka sana kuanzia mwezi huu mwishoni. Tunafunga taa kwenye mji huu ili akina mama, akina baba, akina kaka wafanye biashara zao usiku na mchana. Na barabara ambazo tunaanza nazo kuweka taa, tunaanzia Mafiati, kuanzia jengo kufika mpaka jengo NHIF mpaka kufika ofisi ya mkuu wa mkoa, na kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka hospitali ya kanda, mpaka tunafika moja kwa moja jengo hili la wazazi hapa, tunafikisha taa hapo mpaka hapo njia panda ya Meta. Taa hizo zipo na tumeshatoa oda, kesho wanaanza kuzipakia kuzileta jijini Mbeya. Lakini hizo taa tumezipataje sasa? Nilivyoona hili giza limezidi, nikasema haiwezekani hapa, nikachakata akili kidogo haraka haraka, nikaona tuna makandarasi wengi sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Wanajenga mabarabara, wanajenga madaraja, lakini what next? Wanaondoka. Tukawaambia kila mmoja achangie taa. Na washukuru sana makandarasi wote wa mkoa wa Mbeya, wamechangia zaidi ya taa. Jumla yake TANROADS peke yake ametoa taa 39 ambazo tunazifunga hizo barabara. Lakini wananchi ambao hawa wadau mbalimbali wa maendeleo wamechangia taa takriban zaidi ya taa 90 ambazo zinakwenda kufungwa kwenye jiji la Mbeya. Kwa hiyo makandarasi hao wamechangia na hizo taa zimeshaagizwa zinakuja. TANROADS wanasimamia pamoja na TARURA. TARURA nimewapa hiyo barabara watandike taa mpaka kule kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Na bahati nzuri nguzo tayari zipo. Si mnaona machuma hayo? Hayawaki taa, taa zimeharibika kwa sababu tulikuwa tunatumia umeme wa kawaida huu. Umeme wa kawaida bili yake inakuja kuwa ndefu. Kwa matokeo yake kila mmoja akachomoa fuse, tumekaa kwenye giza. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Tunatembea kwenye giza, hakuna umeme ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Sasa watu tunataka watu waje wajifunze Mbeya kwamba tunapiga taa za mtaani ili watu wafanye kazi usiku na mchana. The Green City lazima hiyo ya mfano ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini sambamba na hilo hatuwezi kuachana na hilo kwa sababu kuna wageni wengi tunawapokea kwenye mkoa wetu. Tumekuwa juzi na ugeni takriban mfululizo. Wanapita wanakuta kwamba giza limetanda. Sasa itakuwa sio sawa. Kwa maana yake ni kwamba huku barabara kuu hatutaki kugusa kwa sababu tukiweka taa saa hizi tutakuja kuzingoa wakati wowote. Wakitangaza kesho wanaanza kujenga barabara, tunaanza kungoa tena. Haiwezekani. Kwa hiyo huku tuvumilie na giza letu, lakini huku mitaani huku acha tule maisha. Tuweke taa zetu, kazi iendelee na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wadau wowote ambao wanataka kuchangia kwenye uwekaji wa taa ndani ya jiji la Mbeya, ruksa. Wasiliane na meneja TANROADS wa mkoa pamoja na meneja wa TARURA wa mkoa. Tunaweka taa kwa maslahi mapana wananchi wa Mbeya ili jiji letu liwe la raha mustarehe. Na tulisema biashara ni usiku na mchana, na watu unajua kukiwa na mwanga wa kutosha maanake hata masaa ya kufanya kazi yanakuwa yanaongezeka.